Na hii pesa ya Kasongo mwachane naye, imelaaniwa. Hii pesa iko na damu ya Gen Z. Hii pesa ni ya wagonjwa ya Kenyatta National Hospital. Ni pesa imelaaniwa. Hata ukipewa usinunue ng'ombe ama mbuzi, itamaliza mbuzi zako na ng'ombe zako. Usipeleke mtoto naye shule hata pita. Hii ni pesa ya kukuliwa sokoni. Hata kama unapenda bibi sana, usimpelekee nyumbani, mwambie mkutane hapo sokoni. Mkule hapo soko, na kama uko na deni ulipe naye. Na ile watu yote wanakula pesa hii ya Kasongo wataanguka. Hapo town, Narok town, Ntutu alimwaga pesa. Pesa 250 million. Alianguka hakuanguka? Alileta mchele, akaleta maharagwe, akaleta pesa, mafuta ya kukaanga. Alishangaa. Watu pale ni kama mawe. Wanakula na hawasikii. Na itakuwa namna hii. Hii Kasongo kama hapa Kikuyu atanyolewa. Hapa hata amini. Wacha kwanza tunyoe Ol Kalou ndio aanze kuona maneno vile itakuwa. Mimi nataka kuomba watu ya Narok tutembee pamoja. Nataka Narok yote, constituency yetu yote sita, tuingie chama cha DCP. Mimi nataka kiti cha gavana tupangane. Mtafute kiongozi moja, mtuambie ni fulani. Mtafute senator, mtuambie ni fulani. Mtafute mama county, mtuambie ni fulani. Na kazi yetu ni kuunga nyinyi mkono. Na mimi nataka jamii ya Maa, tukimaliza uchaguzi next year mtaniheshimu. Kwa sababu ile yote nitaahidi ya kupatia viongozi yenu kura, mimi nitatimiza. Na wote watapita. Hakuna kiongozi nitaunga mkono hatapita. Kiti ya governor, senator, women rep na all members of parliament na members of county assembly. Nimeambiwa mmekuja hapa na aspirant wote tutawaunga mkono. Na mimi mnajua niko na bidii. Mimi si mtu ya kukaa. Mimi nitakuja huko na kaa huko. Nitaingia mpaka kwa Manyata. Mimi nitakuja. Mimi nitalala pahali giza imeingia. Pahali giza imefika nauliza wapi Manyata moja iko tayari, mimi nabeba pahali ya kukaa. Kwa hivyo tutafanya kazi pamoja. Mkikubali tutembee pamoja. Kuna mambo mengi ambayo imefanyika pale Narok ambayo lazima turekebishe. Nilikuwa naangalia kwanza hapo Narok East. Tulikuwa tumekubaliana na Kasongo shamba la Kedong, Waso Kedong, itapatiwa wenyewe wa Masai. Yeye ameenda pale amefanya ukora. Amenunua 11,000 acres. Amesema eka 5,000 ni ya industrial park na ni uongo, ni yake. Pahali wa Masai wako wanasema hapo ndio itakuwa industrial park. Ametoa wa Masai, anataka kuwatoa awapeleke huko milimani ati eka 6,000. Pahali iko mawe na pahali iko ile mitaro kubwa maji inapitia, huwezi lima. Mimi ati wakakae huko na wanyama. Mimi niseme namna hii, hiyo eka 6,000 kwa mlimani, kusikue Masai hata moja ataenda huko. Mimi naomba Masai munipatie mwezi 13 nichukue serikali mwaka ujao. Alafu nyinyi mtakaa pale kwa ile eka 4,000 pahali mko, pahali ya kulima na pahali iko rotuba nzuri. Na huyu Aramat wamepangana na Kasongo. Wamasai wapelekwa huko mlimani pahali imejaa mawe, msituni, pahali iko mitaro inapitia maji na songa na jia kasi. Hakuna kitu naweza lima na uwezi jenga. Alafu hii eka 5,000 anajifanya ni ya industrial park, mwenyewe amechukua hiyo mashamba. Tena hata hiyo ya Wamasai amechanganya na watu ya jamii yake. Lakini sitakubali Wamasai wapelekwe huko milimani pahali huwezi lima nikiwa kiongozi. Kwa hivyo nataka kuuliza jamii ya Maa Narok East tusaidiane. Msikubali kwenda huko milimani. Ni mwaka moja tu imebaki.
Najua kama umefungwa jela, huhesabu zile siku umekaa, unahesabu zile zimebaki. Si tuko jela saa hii? Si Kasongo ametufunga? Tunahesabu siku zimebaki mwezi 13. Kwa hivyo katika hilo mashamba Wamasai wanajaribu kupelekwa huko juu, ninauliza nyinyi muende muwapatie habari, na nimetangaza wasiende, wangoje. Hapa kikwetu wanasema hata njaa ya mwaka moja inamalizwa na sahani moja. Kwani kungoja mwezi 12 ni muda mrefu? Si mumengoja hii miaka yote? Si tunafukuza Kasongo tuchukue serikali? So msisonge, mketi pahali mko. Na mtu asitoe Wamasai hapo. Mkae hapo na msitoke. Msitoke. Hamwezi toka shamba mumelima. Shamba ya Wamasai muachie William Ruto anyakue vile ameshakuwa mashamba zingine. Tunapoongea pale Tipis, iko shamba hapa ya ngano amenyakua wiki jana. Ameleta GSU na msichana yake ndiye ameanza kulima hiyo shamba. Nataka niambie watu ya Tipis, Narok North, msikuwe na wasiwasi. Kasongo atalima tu mwaka huu. Mwaka ujao nitafukuza yeye kwa hiyo shamba. Na tukimfukuza atalipa sisi ile pesa ya kukodisha ya mwaka moja. Si ndio? Msikuwe na wasiwasi. Niseme nikiangalia hapa, nilikuwa najaribu kuandika andika asubuhi. Ile hasara watu.